Leo wanangu, mmeizoea kazi ya Mungu, mmesahau matendo yenu ya kwanza. Waliokuwa wamesimama na Mungu kwa uaminifu mwanzoni, leo mmemzoea Mungu, mnaona kawaida. Waliokuwa wanawahi ibada wanachelewa kwa sababu kuna wengine wanachelewa ibada. Yaani ukija mapema unaangalia tumekuja wangapi? Tumekuja 20 kati ya watu 200 300. Bora mimi kesho ni bye bye time kidogo na mimi nitaongeza muda. Na mimi nije angalau saa 5 5 hivi. Umetoka kwenye mstari uliokuweko. Tumesoma kwenye kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 2, unaulizwa yako wapi matendo yako ya kwanza? Mbona ulikuwa unampenda Mungu? Mbona ulikuwa unajitoa mwanangu? Nani ameingilia kati kukuondoa kwenye huo mstari? Nani amekufanya uwe mshirika wa kawaida leo? Nani? Adui anayetaka kuharibu maisha yako mwanangu, anazo trick za kufanya. Niliwaambia unaposoma kwenye Biblia ukaona andiko linasema tumewekewa mitego, that means adui anaificha hiyo mitego isionekane kirahisi ili unase. Wengi wamenaswa hapo, wameacha kutenda mema, wamekuwa washirika wa kawaida, hawana impact yoyote mbele za Mungu, mbele ya kanisa. Kuna watu hata usipokuja kanisani hala hatujui kama hujaji. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia nikasema mimi bahati mbaya sana kanisa ambalo unaweza kupata information yangu is just Mito ya Baraka, kwa sababu ndio hapo tu nilikuweko. Kawaulize Mito ya Baraka. Mimi nisipokuweko church wanajua siko. Yaani kila mtu anajua. Kwa hiyo nikiwa nimesafiri, the next Sunday nikienda church wanasema Jumapili ulikuwa wapi mtumishi wa Mungu? Hatujakuona. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwezi kuwepo kanisani na msijue zipi. Hey. Unakuja kanisani unajificha ficha. Umekaa mwanangu, yaani unajaribu kuangalia hapa hivi. Unakuja kucheza, unachezea migongoni mwa watu. Hatujui upo, hatujui haupo. Hakuna hata siku moja umejilipua mwana wa Mungu, ukaja ibada ya katikati, ukafika hapa, ukaanza kupanga maviti uko peke yako, unapanga viti namna hiyo, unapanga. Kuna wakati fanya vitu mpaka mtumishi wa Mungu ajue upo. Kuna utaratibu umewekwa, wanaofagia ni free generation. Mimi ni free voice. What is free voice? Na ukipanga vitapanguka kwa sababu wewe ni free voice. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema ya wokovu tukiwa vijana namna hii, ili kitabu chako cha matendo mema kijae matukio. Ndiyo maana umeokoka ukiwa kijana. Ni lazima ujaze kitabu chako cha kumbukumbu ya matendo mema kijae, kwa sababu umepata neema ya wokovu ukiwa na nguvu. Wako mama zangu umri umeenda hapa, wako baba zangu umri umeenda, lakini angalia wanavyompenda Yesu. Angalia wanavyojituma kwenye kazi ya Mungu. Unawaangalia vijana mnasema huu sio wakati wetu, acha watafanya wa mama. Hii ni kazi watafanya wa mama. Wewe unaona sio level zako kufanya hayo, watafanya wa mama. Wa mama eh? Mbele za Mungu kwenye kupata majibu nataka uwe front. Kwenye matendo wafanye wa mama. Wanangu wazuri, huyu mtu anaitwa Mordekai kwenye Esther sura ya 6. Maandiko yanasema alikuwa just mlinzi tu wa mlangoni, lakini akatenda matendo mema na hajaenda kulalamika. Ukitenda mema acha kulalamika. Ukitenda mema usitake mpaka si tujue kama we umetenda mema na haujalipwa. Maandiko yanasema Mordekai aliwachongea wakina Bigthana na hakusema popote, lakini habari ya tofauti, kumbe matendo yalikuwa yameandikwa. Hata kama hajasema, matendo yameandikwa. Na kuambia mwanangu, hakuna jambo ulilolifanya jema likapotea. Hawakukutangaza, hawakukutaja jina, lakini imeandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu ya matendo mema ya kwamba mwanangu alitenda, mwanangu alifanya. Inawezekana raia hawaoni, raia hawaelewi, raia hawakutambui, kanisa halikujui, lakini haukutenda kwa ajili ya wanadamu, haukutenda kwa ajili ya kanisa. Uliyemtendea anaona sirini, uliyemtendea hajalala. Maandiko yanasema wala hasinzii, anaona kila hatua ya matendo ya watu. Na kwa ajili hiyo ninakutangazia kama mtumishi.
Wa Mungu ya kwamba ulipanda kwenye udongo ulio mzuri na utavuna katika jina la Yesu. Mtu apige kelele aseme amen. Akachongea. Alipomaliza kusemelea waliotaka kumzuru mfalme, maandiko yanasema Mordekai akarudi tena getini. Akakaa getini namna hii na kirungu chake. Ameifanya shughuli kubwa iliyohitaji kupromotiwa, lakini the man went back to the gate. Akasimama tena getini na rungu lake. Swali ni hili hapa. Swali ni hili hapa. Unafikiri hao waliochongewa walikuwa wanamwangaliaje Mordekai? Kwa sababu mpango wao umevuja na aliyevujisha wanamjua. Wakipita getini wanamwambiaje? Ulijua utapelekwa ofisini? Ulijua utapromotiwa? Kuna watu mko hapa mnaulizwa, ulifikiri watakupa cheo kanisani? Umewaiwai sijui unafagia kanisa lizima, unafikiri utakuwa na mchungaji? Utakuwa shemasi? Hawakupi ushemasi hapa. Wewe tuulize sisi tulikuweko miaka. Tuko hapa. Hawakupi. Unajichosha tu. Unasikia mtu wewe umefagia kanisa. Sisi tulikuwa tunafagia kuanzia kule chini uvunguni. Kaulize nani aling'oa yale majani? Ndio sisi hatujawahi kupewa hata kusimamia sadaka. Unachoka. Na we ulivyosikia hivyo ukapata ganzi. Ukasema kweli kingi kwa wananijua, mbona wangeshajua kama mimi najitoaga kufagia. Basi acha niwe na wa kawaida. Umepoa huko wa kawaida. Maandiko yanasema Mordekai akatoa information akarudi zake getini. Wakimnyoshea kidole wakisema ulifikiri utaenda ofisini? Anasema sikutoa information ili niende ofisini. Nilitoa information kama mlinzi ili nimuokoe boss. Na hilo ndio jukumu langu kama mlinzi. Na niliplay part yangu sawa sawa. Wanapita wanamuacha, wanamtimulia vumbi wanamuacha. Wakifikiri Mordekai ataishia getini. Habari ya tofauti ilipofika time ya kuinuliwa, sio habari ya wanadamu tena. Maandiko yanasema anayetupa na kunyima usingizi ni Jehova. Bwana akafunga usingizi kwa mfalme, mfalme akakosa usingizi. Mungu akubariki mwanangu. Kama mfalme alikosa usingizi, kipi ni rahisi? Aitishe kitabu cha kumbukumbu au vidonge vya usingizi? Mbona mfalme hajasema leo sina usingizi, nileteni vidonge vya usingizi nimeze nilale? Yaani huna usingizi, alafu badala ya utafute kitu cha kukulaza, unatafuta kitu kitakachokufanya uwe macho zaidi. Ukisoma makumbukumbu si ndio unakuwa active zaidi? Haya, lete kitabu cha kumbukumbu. Labda wasaidizi wake, mkuu, tulifikiri labda umechelewa sana kulala leo, ungepumzika. Lete kitabu cha kumbukumbu. Haleluya. Kilipoletwa kitabu cha kumbukumbu. Haleluya. Kilipoletwa kitabu cha kumbukumbu, Biblia haisemi alifungua kurasa 6. Yaani pale alipogabarula kitabu ndio pale pale kwenye habari ya Mordekai, pale pale. Kuna watu wako hapa wanaangalia maisha yao, wanaangalia situation walizonazo leo. Halafu ukijiangalia ni maskini, aliyekaa hapo maskini, baba mkubwa maskini, mjomba maskini, unasema hata kama Mungu ana uwezo wa kunitendea, najua mimi ni mtoto wa 4 sijui kwenye familia, ataanza na hawa wakubwa. Kama naukumbuka ukoo wetu, ataanza na hawa wakubwa, amtendee kaka fulani, amtendee dada fulani, amtendee fulani, ndio atanikumbukaga na mimi. Nisikilize, wale walio ahadi na Bwana, ahadi hiyo inamfanya Mungu siku ya kubariki. Hana ulazima wa kuanzia kwa kaka mkubwa. Tunaweza kuanzia chini tukarudi juu na ikaenda sawa sawa. Biblia inasema mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kuachilia baraka kwa watoto, kwa wajukuu. Maandiko yanasema akaweka hivi. Akaweka hivi mikono. Kikawaida inabidi abariki hivi, lakini kwa sababu ngoma inabidi ianze kwa mdogo, tunauchukua mkono wa kulia, tunauchomeka kushoto, wa kushoto unakaa kulia. Baraka inaanzia chini inaenda juu. Kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Jehova inawezekana. Itakuwa kwako katika jina la Yesu. Wenye macho wataona, wenye masikio watasikia. It shall come to pass in the mighty name of Jesus. Piga kelele, sema amen. Eti haiwezekani baraka ianzie kwangu, inabidi ianzie. Who told you? Nani alisema? Formation za waganga wa kienyeji sio za Jehova. Sisi kwetu chuma kinaanzia popote. Maandiko yanasema Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
12, wa pili kutoka mwisho anaitwa Yusufu. Shughuli inaanzia huko chini. Mzee Yese ana magiant, ana matoto yamekaa sura za kifalme, mionekano ya kifalme. Baraka inaenda kuanzia kwa kachunga kondoo. Nimekuja kukutangazia mwanangu, matendo uliyoyatenda Jehova hajasahau, mbingu hazijasahau. It's all about time. Mpe Mungu muda. Wewe usimkimbize Mungu afanye vitu vile unataka wewe. Wewe sio Mungu. Mshua anafanya kwa wakati wake. Kuna watu mkitendewa leo unaacha wokovu. Ndio maana una hela. Yaani wewe una sifa zote za kupata hela zote. Una sifa zote za kutajirika. Una sifa zote za kufanya kazi na international organizations huko. Kuna watu hapa kikawaida ilibidi saizi huko kwenye ma institute huko ya kimataifa. Lakini kwa nini huo mlango hujafunguka? Kwa sababu mbingu zinakusaidia wewe kumuelewa kwanza anayetengeneza hizo connection. Mungu akiachilia kwa baadhi ya watu hapa, kesho wewe hatukuoni. Ukipata hela wewe, mgeukie jirani yako mwangalie. Mwambie hivi, wewe upate milioni 100, upo hapa wewe? Au tuache mambo ya milioni 100 ni nyingi. Muulize ishuke milioni 5 pa. Cha kwanza. Ukipata milioni 5 pa, ndio sasa unaanza kufunika macho, unawaangalia watesi. Yaani watesi walikuwa wanakutesa na nini? Na watesi wetu wengi wako kijijini. Kwa sababu tunarudi kwanza kijijini kuwapa show. Unanunua vijola dozen uko peke yako, dozen viko 12. Unakaa siku 6, kila siku unapiga viwili viwili. Haleluya. Unataka kuwaonyesha watu kwamba umejipata. Haleluya. Na wanangu hapa naulizaga, mwanangu mbona sikuoni? Unajua baba, yani kazi ilivyo, yani hii kazi namuuliza, oh. Hiyo kazi ina mshahara shilingi ngapi mwanangu? Mshahara anaotaja unasikitika tu. Wakati mwingine Mungu anakupa kazi ya kukusaidia kusustain tu. Yaani kwamba usife njaa, uwe na kanguo kakubadilisha, bado vitu havijaeleweka. Wewe kakazi ulikopewa kahela ya kukusaidia njiani, we ndio umefika. Hutaki usikii uambiwi. Eti baba, unajua mimi nafanya kazi Jumatatu hadi Jumamosi. Yaani Jumapili ndio siku yangu tu ya kupumzika. Kwa hiyo yani nachelewa kuamka saa hii. Unafikiri nitakupigia makofi nikwambie hongera mwanangu, Mungu akubariki. Na mwangalie sasa pumbavu kabisa huyu. Hata hajielewi. Yaani Mungu anakuonjesha kabaraka hivi kwamba mwanangu, kwenye safari ya yale mambo makubwa unayoyaendea usiende tu kindezi ndezi. Ngoja nikupe kahela kanjiani. Umewahi kusafiri umbali ambao inabidi basi lisimame njiani mnunue vipochopocho nini? Sasa wewe unazuzuka na kihela cha njiani kwenda kwenye destiny ambayo Mungu amekuwekea. Mungu akiona unazuzuka na hela ya kula njiani, anajua huyu akifika pale kwenye yale mambo makubwa ndio itakuwa disaster. Ndio huyu akija kanisani sasa, akitoa kiti kimoja, ndio utasikia sasa nitaongea saa ngapi? Nitazungumzia kiti saa ngapi? Nataka mpe dakika 20 za kuongelea kiti alichotoa kanisani. Najua hichi kiti mimi nimetulia namna. Mbona hamshangilii? Ila tuhusu. Ni wewe ulituletea sisi, umemletea Mungu. Haleluya. Sasa ingekuwaga hivi watu wa Mungu, mbingu zikiangalia hivi, hivi do you know kuna watu hapa ndani tulipo, kuna watu wanafanya vitu wanasema, pastor, please don't even mention my name. Sitaki hata useme mimi nimefanya hicho. Hawataki. Please, please usiseme. Kwa nini? Kwa sababu anajua haya matendo mimi sijatenda kwa pastor. Haya nimetenda kwa Bwana. Na sio nimetenda kwa sababu ni tajiri, nimeyatenda haya kwa sababu ninaweka akiba. Iko siku nitamuonyesha Mungu hicho. Mimi nawaambiaga mke wangu mambo machache tu. Hata tuje kwenye situation gani. Namwambiaga neno moja tu la wimbo ule wa Mwangila. Mungu hawezi, hawezi, hawezi kutusahau. Yaani mimi mipango yoyote inaweza ikapangwa against me. Lakini kwa yale niliyofanya mbele za Mungu, Maombi yangu very simple. Kumbuka. We kumbuka tu. Naambia Mungu kumbuka. Kama Hezekia alikuwa katika hatari ya kufa, nabii anayeaminiwa kwenye kiwango cha Isaya anaenda anamwambia tengeneza mambo ya nyumbani kwako, unakufa hata utapona. Hezekia hajamwambia nabii niombee nisife. Akasema hii ngoma ngoja nikaongee na aliyekutuma. Akageuka ukutani akamwambia Bwana kumbuka. Ni wewe unayekumbuka hapa, nabii akumbuki. Kumbuka wewe. Wewe si unaonaga? Kumbuka. Yaani ukisoma hilo andiko pale chini, maandiko yanasema kabla Isaya hajamaliza fence. Yaani Isaya si ameshaleta habari mbaya. Unakufa utapona, kwa heri bwana, nimeshafikisha ujumbe. Anaondoka. Kumbe time anaondoka ndio time Hezekia anageukia ukuta. Wakati akiwa anaondoka, maandiko yanasema kabla hajamaliza huo uzio, neno la Bwana likamwahi mbele mtumishi wa Mungu. Hey! Simama, simama, simama. Kuna jambo. Mbia jambo gani mkuu? Rudi tena kwa Hezekia. Rudi kwa Hezekia. Kamwambie Hezekia nimemuongezea miaka. Hi? Jiulize, ungekuwa wewe Isaya. Yaani wewe ndio Isaya wa leo. Tulivyo wabishi. Unaanza ligi hapo na Mungu. Kwa Mungu samahani, hebu tuzungumze kidogo, samahani kidogo. Sijaelewa. Wewe si ndio ulinituma? Ukasema nimwambie anakufa wala hatapona. Mungu akasema ndio, mimi ndiye. Nimeshamwambia. Na huu mji wote unaniaminia mimi ndio nabii. Saa hizi tena unasema nirudi nikamwambie umemuongezea miaka. Unataka mimi nishuke nyota hapa mjini hadi wajue ni nabii muongo? Nabii wa leo angeleta ligi. Apewe sifa Yesu. Lakini jambo la tofauti ni hili. Maandiko yanasema Isaya akarudi tena mbele za mtumishi wa Mungu. And I love the scripture when the Bible says anaporudi mtumishi wa Mungu, unalo hilo andiko? Sasa 8:1. Soma mtumishi wa Mungu. Soma.
Siku hizo Hezekia aliugua.
Twende tuanzie mstari wa pili, tutachelewa.
Basi Hezekia akajigeuza,
Basi Hezekia akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akamuomba Bwana. Mstari wa 3, angalia.
akasema, E Bwana,
Akasema, Bwana kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda, kutenda, sema kutenda. Yaani Hezekia amwambii story, anamkumbusha matendo. Anasema hivi, katika moyo na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema. Ukitoa neno yaliyo ni kutenda mema, si ndio? Itakaa hivyo machoni pako. Hezekia akalia sana. Kulia kumefuatia baada ya kusema matendo. Muulize jirani yako, unatangulia kulia, unatangulia matendo?